Here.
Wakafikiria baraka ni Marekani, wakamsahau Mungu.
So they thought the blessing is America and they left God.
Sasa angalia matokeo ya maisha tunayoishi.
Now look at the results of the lives that we are living.
Matokeo sio kama vile tulivyokuwa tunajua.
The results are not what we expected.
Nilipofika kwenye nchi nikasahau kwamba huu ni mlango, lakini baraka kuna kule zinakotoka.
When I got to this land, I forgot that this was a door, but there's somewhere else that the blessings are coming from.
Sasa ukishaweka kwamba Marekani ndio baraka zako, ukamsahau Mungu, na kuambia ukweli, utasafa hapa. Kuna watu wa Afrika wanaendelea na tunazidi kuwa masikini.
So when you think that America is a blessing and you forget God, you continue to be poor, even poorer than those in Africa.
Watu wamemsahau Mungu.
Because people have forgotten God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanaabudu baraka,
People worship blessings
wanamsahau anayeleta baraka.
and they forget the person who brings those blessings.
Nataka nikutie moyo leo,
I want to encourage you today.
jifunze kuvalue baraka ambazo Mungu anakupa.
Learn to value the blessings that God has given you. Things.
Bidii yoyote unayoifanya kwenye nchi hii, lazima hiyo bidii impe Mungu nafasi ya kwanza.
Whatever you do in this country, whatever you do, God has been given a priority.
Nataka nikutie moyo, jifunze kuvalue wema wa Mungu.
I want to encourage you, learn to value the goodness of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Chochote Mungu anakutendea,
Anything that God does to you,
jifunze kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Mwambie Bwana asante ili akupe kingine.
learn to be humble to God and say thank you so that God can give you more.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine walisema, Bwana ukinipa kazi
Some people say, God, if you give me a job, I will serve you.
nitakutumikia sana. Ukinipa kazi nitakutumikia sana.
If you give me a job, I'll serve you a lot.
Angalia kama kijana Joseph
Look at young man Joseph.
anajikuta yuko kwenye nchi ya utumwa,
He finds himself in a land of slavery.
amewekewa kila kitu kwenye meza
He finds everything laid out to him on the table in Potiphar's house.
kwa Potifa. Unajua alimwambia yule mwanamke nini?
You know what Joseph told the woman?
Siwezi kumtendea Mungu wangu dhambi,
I cannot do wrong to my God.
najua alikonitoa,
I know where God has brought me from.
niko tayari kufungwa kwa sababu ya Mungu.
I'm ready to go to jail because of God.
Akafungwa.
And he went to jail.
Mungu akasema, good, umepita mtihani,
And God said, good, you succeeded this exam.
nakupeleka next step.
I'm taking you to another level.
Akapelekwa kwenye destiny yake. Destiny ya Joseph ilikuwa kwenda kwa Farao.
And he was taken to his destiny, and his destiny was taken to Pharaoh's house.
Nataka nikwambie hatujafika.
I want to tell you, we have not arrived.
Tukingali kwa Potifa.
In Potiphar's house.
Tukingali kwa Potifa. We still in the Potiphar house.
Oh, we are still in Potiphar's house.
Tukingali kwenye mtihani wa kupimwa.
We are still being tested.
Kwa sababu dimu ingekuwa ni rahisi sana Joseph kumsahau Mungu yule kijana.
Because it would have been so easy for Joseph to forget God.
Kwa sababu alipokwenda kwa Potifa alipewa kila kitu na akawa mkubwa.
Because when he went to Potiphar's house, he was given everything.
Biblia inasema nini?
And the Bible says what?
Joseph alipokanyaga mguu wake kwa Potifa,
When Joseph stepped his foot in Potiphar's house,
Mungu akaibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya Joseph.
God blessed Potiphar's house because of Joseph.
Potifa alikuwa haja qualify kupata zile baraka.
Potiphar was not qualified to get those blessings.
Lakini kwa sababu mtu aliyebeba, kijana aliyebeba roho, tena single kuwa na mke, alibeba roho ya Mungu.
Because a young man who carried the heart of God, he valued God in the land of slavery.
Akathamini Mungu katika nchi ya utumwa. Alipokanyaga kwenye nyumba ya Potifa papo,
When he stepped his foot in Potiphar's house,
Mungu akaibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya Joseph.
God blessed the house of Potiphar because of Joseph.
Potifa alipoona akasema, yeah, I have never seen this.
So when Potiphar saw this, he saw, yeah, I've never seen this.
Akasema, wewe kijana ni wangu, hautakuwa mtumwa tena.
He said, you will never be a slave again.
Akampandisha cheo.
He raised up Joseph.
Akawa ni kila kitu kikawa chini ya Joseph.
He was the prime minister of everything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa analetewa mboga ambazo hazina mafuta, mambo yakabadilika, akaanza kuletewa nyama.
He was given meat without fat, but then all that changed. He was given real meat.
Mke wa Potifa akampenda.
Potiphar's wife loved him.
Akasema siwezi kumkosea Mungu.
He said, I will never sin against my God.
Alafu baadaye Joseph akaenda kwenye destination yake.
And then later, Joseph ended up in his destination.
Akafa, alikula mema ya nchi yeye na familia yake yote.
He died eating the goodness of the land, him and his family.
Nataka nikuambie hatujafika.
I want to tell you, we have not arrived.
Usimsahau Mungu.
Do not forget God.
Wengine wamepata tu gari, kiburi.
Some people just got cars and they are proud.
Haambiwi tena.
You can't tell them anything.
Gari tu shida.
Just a car. It's a problem.
Shida.
It's a problem.
Hatuna amani mtaani.
Oh, we don't have peace in the streets.
Mwingine akifile tax, hiyo hiyo siku mtajua amefile tax.
When the person files tax, the same day you will know they have filed the taxes.
Mialiko mingi sana, mialiko mingi, mtu hatulii.
A lot of invitation, the person cannot be still.
Nataka nikutie moyo usimsahau Mungu.
I want to encourage you to not forget God.
Jifunze kumthamini Mungu kwa kile anachokutendea.
Learn to value God for what He's doing for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jifunze kuthamini wema wa Mungu.
Learn to value the goodness of God.
Marekani ni mlango, lakini baraka zinatoka kwa Mungu.
America is a door, but the blessings come from the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Fanya kazi nne lakini uwe na Mungu.
Work for jobs, but have God.
Jifunze kumvalue Mungu.
Learn to value God.
Hata tabia zako.
Even your manners.
Jifunze kuvalue wema wa Mungu kwenye maisha yako.
Learn to value the goodness of God in your life.
Sio wewe tu, mpaka kizazi cha nne kitakula mema
Not just you. Even until the fourth generation will eat the goodness of you.
ya matendo yako. Daudi anasema hivi, tangu nilipokuwa kijana,
And David says this, since I was young and now I'm old,
sasa mimi ni mzee, sijaona mtoto mwenye haki
I've never seen the righteous beg for bread.
ameomba mkate. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maisha nakataa, sitaki hata mimi watoto wangu wewe watu wa kuomba.
And that's what I'm refusing for my children to beg God, unless they mess up.
Unless wao waharibu. Watoto waseme baba alikuwa mtumishi
My children should say, my father was a servant, spiritual and in body form.
kiroho na kimwili. Watoto waone wema na matunda ya kumtumikia Mungu.
The children should see the goodness of serving the Lord.
Bwana asibariki sana.
God bless you.
Bwana awabariki sana. Thank you so much.
God bless you all.
Hallelujah. Ni somo nzito sana.
It's a hard topic.
Yeah, tumemalizia hapo.
We're going to end here.
Hapo unasemaje Ronald, are you okay there?